Kipindi cha uchaguzi ambapo wengi tunatakiwa tujiandikishe ili kupiga kura. Kutokupiga kura, kutokujiandikisha ni ukatili kwa watoto. Tunawanyima fursa ya kupata viongozi bora wenye sifa za kuweza kupanga mipango na mikakati yenye tija kwa jamii. Kwa hiyo yeyote asiyejiandikisha ni wakala wa ukatili na aone aibu. Kwa hiyo mgeni rasmi, hilo ni kitu ujumbe wangu wa kwanza kwa Watanzania, kwa sababu wengi wanafikiri labda ukatili, kwa sababu ukatili umepewa jina ambalo lina victimize mdau mmoja, utakuta inaitwa mfumo dume. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa kupambana na mwanaume. Wanasahau kwamba wanaume ni watu wema sana and they are not selfish. Walitangulia kuwepo na walikubali uwepo wa mwanamke. Tukasema huyu ni nyama kati ya nyama na mifupa kati ya mifupa yangu. Tulitambua uwepo wa mwanamke. Wakati tukitafakari masuala ya ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya akina mama, tusisahau kuzungumza kuhusu mipango yetu kitaifa, hasa katika vyombo vyenye mamlaka katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Bunge letu, vipaumbele vyetu vikoje? Mtoto wa kiume kwa sasa amesahaulika, huo ni ukatili. Na huku tuendako tutakosa watoto wa kiume tusipokuwa makini, kwa sababu program zote zinamuexclude na kusahau na yeye ni mtoto anahitaji ulinzi na uangalizi. Tuwalee wote, tuwalinde wote, ili tuwe na Tanzania salama. Jambo la